Continuiamo a stare vicini con la preghiera e con il sostegno concreto alle popolazioni terremotate in Siria e Turchia. Stavo vedendo nel programma Asua Immagine le fotografie di questa catastrofe, di questo dolore di questi popoli che soffrono per il terremoto.
Mara baada ya sala Malaika wa Bwana, Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 12 Februari 2023 kwa waamini na mahujaji waliounganika katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani amesema, tunaendelea kuwa karibu kwa maombezi na usaidizi madhubuti kwa watu walioathiriwa na tetemeko la ardhi nchini Siria na Uturuki. Nilikuwa nikitazama katika kipindi cha Asua Immagine, yaani picha za janga hilo, maumivu haya ya watu wanaoteseka na tetemeko la ardhi. Tunawaombea na tusisahau, tuwaombee na tufikirie nini tunaweza kuwafanyia, na tusisahau Ukraini inayoteswa. Bwana afungue njia za amani na awape wale wanaohusika ujasiri wa kuzifuata. Akiendelea, Baba Mtakatifu Francisko ameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu habari kutoka Nikaragua na kwamba amehuzunishwa si kidogo na hawezi kukosa kukumbuka kwa wasiwasi mkuu askofu wa Matagalpa Rolando Alvarez ambaye alithibitisha kwamba anampenda sana. Alihukumiwa kifungo cha miaka 26 gerezani na pia watu waliofukuzwa na kuelekea nchini Marekani. Anawaombea wote na wanaoteseka katika nchi hiyo pendwa. Kwa hiyo Baba Mtakatifu Francisko pia amewageukia waamini akiwaomba sala zao, na zaidi amesema tumwombe Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria afungue mioyo ya viongozi wa kisiasa na wananchi wote katika utafutaji wa dhati wa amani inayozaliwa na ukweli, haki, uhuru na upendo, na kupatikana kwa zoezi la subira la mazungumzo. Tusali pamoja kwa mama yetu. Kwa maana hiyo wamesali sala ya Salamu Maria. Ametoa salamu mbalimbali kwa wote kuanzia na Waroma na mahujaji kutoka Italia na kutoka nchi nyingine, hao wakiwemo vikundi kutoka Poland, Jamhuri ya Czech na Peru. Aidha, salamu kwa raia wa Kongo waliokuwepo katika uwanja na ambao wameeleza kuwa nchi yao ni nzuri sana na hivyo waiombee nchi yao. Salamu kwa wanafunzi wa Hispania na wale wa taasisi ya Gregoriana wa Lisboni nchini Ureno, vijana wa Mendolara huko Cosenza na kikundi cha Avis cha Padua. Na hatimaye amewatakia mlo mwema na Dominika njema, lakini wasisahau kusali kwa ajili yake. Na baraza la maaskofu wa Amerika Kusini na maaskofu wa Chile na Uhispania wamelaani ukiukwaji wa haki za kibinadamu na vilevile kukataa kufukuzwa kwa wapinzani wa kisiasa wa serikali kutokana na nchi hiyo ya Amerika Kati, pamoja na kifungo cha miaka 26 ya jela kilichotolewa kwa Askofu Rolando Alvarez.
Ninakuja kwako e Mungu wangu, kunjua mikono unipokee, unifunze njia za moyo wako, niwe chombo cha sifa yako. Unifunze njia za moyo wako, niwe chombo cha sifa yako.